Na tukiachana na suala la michezo, turejelee siasa. Muungano wa Cord leo umeendesha mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Baringo kabla ya kufanya mkutano mkuu katika uwanja wa Afraha, kaunti ya Nakuru, eneo ambalo ni ngome ya vyama vya URP na TNA. Kulingana na utafiti uliotolewa, muungano wa Jubilee una umaarufu wa asilimia 74, muungano wa Cord ukiwa na asilimia 16. Aaron Ochieng ana zaidi.
Kaunti ya Nakuru ambayo ndiyo makao makuu ya eneo la Bonde la Ufa lina takriban watu 600,000 waliojiandikisha kupiga kura.
Kuna watu wengine ambayo wanatoa vitisho kwa wakazi wengine ati kutakuwa na fujo ili watu wahame waende nyumbani. Nataka kuambia nyinyi, hakuna kitu kitafanyika, hakuna ghasia, hakuna fujo itafanyika. Tuko ndani ya serikali mara hii. Kwa hiyo mtu asiogope yote. Usitoke hapa na kwenda nyumbani na kura yetu.
Raila na Kalonzo na Wetangula tumetangaza tayari kwamba mwaka wa makadirio ya fedha ndio unaanza Juni. Hakuna mzazi Kenya hii ambaye atamuona mtoto akifukuzwa nyumbani kwa sababu ya kwamba hajalipa karo. Kwa hivyo form 1, form 1, form 2, form 3, form 4, elimu ya bure.
Kazi itaanza ya kujenga Kenya, ya kutekeleza katiba, ya kumupa nyinyi fahari ya kuwa Wakenya.
Siku zimebaki chache, na sasa nyinyi ndio askari wa ODM. Lazima mtoke, mfanye kampeni, mtembee na miguu, mtoe watu kwa nyumba siku ya tarehe 4 kuhakikisha kila mtu amefanya nini, na mchunge hizo kura.
I am therefore telling the Electoral Commission, the Director of Intelligence, or any other commission, this is a coalition government. They cannot brief President Kibaki without Raila Amolo Odinga.
Kaunti hii pia ni mojawapo ya kaunti iliyoathiriwa mno na michafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Baada ya kukamilisha kampeni yao katika mkoa wa Bonde la Ufa, muungano wa Cord sasa unaelekea katika mkoa wa Pwani ambapo hapo kesho watahutubia mkutano katika uwanja wa Tononoka. Kutoka uwanja wa Afraha Stadium, jina langu ni Aaron Ochieng.